Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo na imekuwa blessing sana. Tumemaliza jambo kubwa ambalo lilikuwa limetuleta usiku huu kwenye party ya Unstoppable Pendeza. Wamependeza sana. Hongera sana Pendeza.
Asante.
Mambo mzima.
Poa. Alhamdulillah.
Siku yako imeendaje kwanza mpaka muda huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, wazazi na Ruby.
Kabisa. Ruby amekupa company sana. Ruby, urafiki wenu na Pendeza ulianza muda gani? Sababu we ingawa watu walikuwa hawajajua.
Tumeanza kwa muda mrefu sana. Yeah, muda mrefu sana. Watu hawajajua. Nilikutana naye before alikuja kufanya interview ya kipindi hicho yani.
Ulitualika futari.
Ya alika futari.
Ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa Mbezi Beach.
Ilikuwa Bahari
No, Bahari Beach, Bahari Beach.
Bahari Beach.
Beach.
Yeah.
Kipindi hicho ukiwa na Mheshimiwa Manara.
Ah,
Hivyo hivyo.
Ilikuwa kipindi hicho.
Ilikuwa kipindi
Yeah, kipindi hicho.
Kumbe ni muda mrefu kabisa.
Yeah, ni muda mrefu kidogo. Muda mrefu. Yeah.
Umeionaje kwanza party yake na nini?
Sisi tunamshukuru Allah, kila kitu kimeenda salama kabisa kama tulivyotarajia. Pendeza ni mtu mzuri sana sana sana. Yani she's my best friend, kwa hiyo nimeamua kumfanyia ka surprise kidogo.
Kabisa, umetisha sana.
Asante.
Pendeza, naomba hapo hapo kabla hujamzungumzia Ruby. Wewe ni mtu ambaye unajitolea kwa majambo ya watu wengi sana. Tulitegemea kwamba timu Lamata tutawaona wote akiwemo na Lamata mwenyewe, lakini hatujawaona. Mashabiki zako wanajiuliza nini kimetokea?
No, lakini wamekuja wawakilishi, wamekuja timu Lamata na Nice to Meet You, na ndo wamekuwa wa kwanza kula keki. Yani nime appreciate sana uwepo wao. Hawakuweza kufika wote, wana sababu zao, lakini waliokuja pia ni muhimu pia.
Nilitegemea kama utajisikia vibaya fulani hivi wao kukosekana.
Hapana, sijajisikia vibaya. Unajua kwa sababu gani? Kwanza hii party imefanyika ghafla. Mimi birthday yangu ilikuwa tarehe 21 Jumatano. Hili jambo kaliandaa Ruby. Bana, nakufanyia kitu, nakufanyia birthday. Kwa hiyo kila kitu hapa ni Ruby.
Kumbe issue yote tunafikia hapa ni Ruby.
Ni Ruby, yes. Kwa hiyo mimi nimeanza kualika watu jana.
Usiniambie kwamba urafiki wenu ni wa kiwango hicho.
Wallahi, akia Mungu siwezi kudanganya.
Kweli Pendeza.
Mimi birthday yangu kwa tarehe 21. Na wewe ni moja nilikupigia tukaplan tutaenda Yachi. Si mimi nilikwambia mpango wangu kwa Yachi, lakini Ruby akaniambia no, relax, mimi nitafanya kitu.
Kabisa.
Yes.
Hongera sana Ruby.
Asante sana.
Nataka nijue kutoka kwako. Pendeza umesema ni rafiki mzuri na amekuwa akikushauri vitu vizuri.
Yeah,
Yes, na mmefahamiana kipindi bado ukiwa kwenye ndoa. Na baada ya kutoka kwenye ndoa bado mpo pamoja. Nitaka nijue kwa kukushauri kwamba bana kipindi unataka kutoka kwenye ndoa labda ulimhusisha.
hapana, sikumhusisha mtu yoyote yule.
Kwa nini?
Yaani achana na yeye yoyote yule.
Yoyote.
We kasema hivi nalibeba mwenyewe.
Sikumhusisha mtu yoyote yule. Mimi mwenyewe. Yeah.
Naliweza hii.
Naliweza kama hivi nilivyoweza.
Na unazidi kupendeza.
Asante.
Kuna watu wanaamini kwamba mwanamke akitoka kwenye ndoa atachuja hivyo, lakini wewe ume maintain bado uzuri wako.
Sio kweli. Yaani mwanamke unatakiwa kujitambua kwanza, uwe na confidence wewe ni nani. Yaani sio tuseme ndoa kiwe chanzo au kikwazo cha wewe kuendelea na mambo yako, kuendelea na biashara zako, kuendelea na kujitafuta, kupambana. Yaani sawa sawa ile ndoa, yani unazidi kuwa strong. Kuna vitu unapitia. Unajua katika maisha au ukiwa kijana kuna vitu lazima upitie ili uzidi kuwa strong. Kwa hiyo
Kwa hayo maisha ambayo uliyapitia kwa Mheshimiwa Manara kwa sasa hivi, kuna namna ambavyo yalikutengeneza kuwa wewe Ruby wa sasa hivi.
yeah, ni mimi Ruby sasa hivi, na vitu vingine vinatarajia kuja zaidi na zaidi.
Wewe nimepitia page yako naona namna ambavyo unatoka zile mitoko ya maana kweli, picha zako mtu akiziangalia zimenyoka. Unataka kuniambia ile ni kuna namna unataka kuonyesha watu kwamba naweza kuishi bila samba?
Hapana, yale ni maisha yangu toka nilivyokuwa mwanzo, kabla sijaolewa.
Kabla hujaolewa.
Yaani tuseme tu watu labda wamenifahamu kupitia njia
Ya Manara.
okay ya mheshimiwa tuseme.
Yes, yeah.
Kwa hiyo yani ile ni njia tu, lakini niko hivyo hivyo. Yani maisha yangu mimi ni kuaso, ni mtafutaji na mpambanaji.
Mpambanaji.
Yeah.
Kwa hiyo nitakuwa sawa nikisema kwamba wanawake wengi ambao wanaolewa na Mheshimiwa Haji Manara wanafuata umaarufu kama ilivyo watu wanasema hivyo kwamba nikienda kwa Manara nitapata umaarufu.
Kikweli
Nataka nisikie kutoka kwa Ruby, kwako kipindi una approachiwa na Manara, ulilifikiria hilo la umaarufu au ulienda kwa mapenzi?
hiyo hapana. Mimi na imani wote walienda kwa mapenzi. Yeah, na imani hapana, sidhani.
Sio umaarufu. Umaarufu unakufuata tu kwa sababu jamaa mwenyewe ni mkubwa kabisa.
Unafuata tu kwa ajili ya niseme hivyo.
Sasa hivi ni mheshimiwa mbunge, mimi ni diwani.
wa Kariakoo sio ndogo. Najua pia ulikuwa unaona zile harakati na Mungu kamsaidia kapita. Una nini cha kumwambia, kwa sababu sidhani kama mna ubaya huu? Kwanza ulijisikiaje baada ya kusikia Manara ni diwani?
Hapana kwa kweli. No comment.
No comment.
Sorry.
We kumpongeza hata kidogo jamani.
Yeah. Sorry. Sorry for that. Sorry.
Mimi ni kushukuru, lakini hakuna chochote ambacho una miss kutoka kwenye ndoa hasa.
Like
Yaani hakuna kitu na miss kwenye maisha ya ndoa.
kaolewa.
Mimi tayari nipo kwenye mahusiano.
Ila hujaolewa bado.
Yeah. Yeah, sijaolewa.
Kwa kumbe aushachumbiwa.
Nishachumbiwa.
Na yeye ni kigogo huyo. Tuambie tu, sio kwa ubaya.
Sio
Hapana.
Eti Pendeza sio Mtanzania.
Mtanzania.
Jamani.
Wewe ndo unajua baba. Ni wa wapi huyo?
Najua chochote tu sio Mtanzania. Kwa hiyo sijawahi kuongea naye, anaongea Kizungu, Kizungu anaongea mtu yoyote. Kwa hiyo siwezi kujua kama ni wa nchi gani, ila tu sio Mtanzania.
We ni kizungu tu pendeza.
Kuongea naye mpaka utumie akili.
Baba umepita kwenye
Mwanashemeji namkimbiaga kuongea naye mpaka utumie akili. Mimi sitaweza.
wewe cha ndani kabisa.
Wewe umeshiba.
Wewe.
Afu sasa unajua ile mtu bora kuongea wabongo anaweza kukwambia how are you, unanisikia.
Pendeza.
Wana you know, inakuwa sielewi, naambiaga anasemaje hapo, kwa hiyo ndo ananitafsiria.
We. I say na hongera pia kwa hilo na ni hatua kubwa. Na mwanao pia vipi, uko vizuri na baba?
Sio tayari kujibu hilo swali. Yeah.
Okay. Lakini mahusiano ni mazuri.
Sorry. Sorry.
Mwacheni BFF wangu jamani, msiende personal.
Ngoja unaonaje muonekano wa Pendeza sasa hivi?
She's pretty. Hey. Hey. Wenyewe muonekano si tabia, niseme hivyo kwamba kwanza muonekano si tabia. Mtu anaweza kumchukulia Pendeza jinsi alivyo hivi, unaweza kusema yule mwanamke wa hivi hivi, hapana. Yuko tofauti kabisa na lakini
Wewe mwenyewe unaogopa. Lakini alikuwa mwembamba, unajua Pendeza. Nadhani kipindi unafahamiana naye alikuwa mwembamba.
ana bidhaa zake mwenyewe ataelezea.
Ambazo ndo zinamfanya awe hivi.
Hapana, kwa kweli Pendeza na vile nipatie.
Wewe. Ruby ana enjoy maisha jamani.
Hata tatizo mpenzi wake mzungu hapendi.
Kwa ungekuwa umesha na nini na yeye?
Angekuwa ni shamba, wewe unanijua. Nyama nyama tunabadilisha mionekano. Unajua kila mwaka watakiwa uwe na mwili mpya. Vitu vinawezekana.
Ila watu umeona, umepitia comment, watu wamezungumza sana hasa kwenye vazi lako la kwanza ulioingia nalo, wamesema sio vazi zuri, yani ni kama nimekuweka kiuni sana. Una nini cha kuambia?
Mi niwape pole tu kwa sababu wataniona sana nikiwa katika mavazi hayo. Unaambiwa lingia ulicho nacho. Kipindi sina mwili huu nilikuwa sivai hivyo, nilikuwa sina cha kuonesha. Sasa hizi ninacho.
Kwa inabidi umu unaishi.
Tukopeshane huko mnyuma mimi nimekoma. Wadada wenye mashepu. Nilikuwa nikiwaona namwambia hata boyfriend wangu enzi hizo ninaye, naambia check demo huyo. Wewe nyama zinavutia mapromo.
Nataka uniambie kwenye list ya kina Illinois nadhani uliona walisema kipindi cha nyuma ulikuwa unaongwa mpaka milioni 600. Nataka uniambie kwa sasa hivi, hivi mnahongwa namna hiyo?
Mimi mwenyewe walivyoongea vile nilitamani niwe nimezaliwa kipindi chao.
Wewe.
Haki ya Mungu sikudanganya. Yaani nikasema nimechelewa wapi? Kwa nini sikuzaliwa mwanzoni mwanzoni huku saizi na mimi ningekuwepo hapo kwenye hiyo mamilioni 60. Saizi
Na kushtuka ukumbuke mwenzako.
mimi ningeshtuka.
Ruby, tuambie kuhusu wewe hiyo.
Ningeshtuka.
Ulishawahi
Milioni 600? Wewe ningeshtuka.
wewe Ruby, ulishawahi kuongwa kiwango gani cha pesa na kwa kweli kilikushtua, kilikuwa kikubwa?
Wewe.
Mimi
Yes. Najua wewe ni mrembo, lazima kuna watu walishawahi.
nilishtuka.
Ilikuwa kiwango gani?
Nilijua na wewe hujashtuka tu.
Ilikuwa kiwango gani?
Sasa senzi hizo ndugu yangu.
Kumbe na wewe ni kwa kipindi cha nyuma nyuma kidogo.
Hapana mwenzangu, mume mwenyewe ningeshtuka.
Walishawahi kupewa kiwango kikubwa cha kiasi gani ambacho nasema hichi ndo niliwahi kupokea kutoka kwa mwanaume kwa maana ya kunionga?
Mimi kuongwa.
Wasema tu sio basi, ni mambo yaliyopita.
Bwana Yosiezi.
Huyu kashazoea madola mwenzenu.
Bwana
Wewe
Madola.
uniache bwana.
wewe ilikuwa dola elfu ngapi?
Bwana. Hapana, hapana kweli jamani bado.
Madola, madola lake.
Lakini ulishawahi kuhongwa kwa maana hii kawaida tu.
Kuongwa.
Mungu kawaida wewe umuone Ruby mzuri jamani. Swali gani hilo jamani? Kweli la kumuuliza mtu kama wewe sio huyu anapewa. Kuna kuongwa na kuongwa.
Wewe kuna kuhongwa?
Na kupewa.
Wewe
Yaani wewe mtu akimwangalia tu simuongi huyu nampa.
nampa wewe.
Chukua.
Ulisha kupewa gari na mpenzi wako?
Yeah.
Ulisha kupewa?
Shaifa.
Mpya kabisa.
Alinipatia.
Mheshimiwa au wewe tofauti na mheshimiwa au yeye?
Kuna mtu alinipatia hivyo hivyo. Jamani, jamani.
Ni yeye. Una umesema umisi chochote kutoka kwa kwake.
Sorry jamani, sorry.
Sitaki kusema.
Yeah, sorry.
Wewe.
Bana personal sana.
Lakini nasikia pia kao hizo taarifa umezipata.
Ongea mwanasheria.
Tuliongea na Maimartha juzi kwenye interview akasema za ndani ni kwa sasa hivi ana mwali kutoka mkoani. Umezisikia hizo?
Ala, mabruk. Mabruk mashallah. Mabruk.
Hongera kwa.
Mabruk yani.
Yaani maana yake hongera yake.
Hongera. Sijui wallahi ni wajuza sasa.
Lakini hujazisikia kabisa. Kwa sababu wewe lazima utakuwa unapata za ndani. Ina maana ukuacha hata majirani zako unaongea nao vizuri wanakupa ripoti.
Hapana kwa kweli sijui. Sijui.
Hivi ikitokea nafasi anakuapproach kurudi kuishi naye tena unaweza
La.
kwa nini? Huwezi kurudiana naye.
Jamani haiwezekani. Nishakwambia nipo kwenye mahusiano. Nipo na mtu wangu, niko kwenye mahusiano, tuko happy. I appreciate that. Yani Baba G hivyo namheshimu sana.
We.
Yeah.
Kwa tutegemee muda si mrefu we.
Insha Allah. Yeah, inshallah namheshimu sana.
Au sio? Mimi niseme asanteni sana.
Shukran sana.
Au sio? Neno moja kwa mashabiki zako kupendeza.
Mimi nawapenda sana, waendelee
Na wewe bwana hapa hatujamuona hapa.
ila wapo ndugu zake, familia.
Wewe si umetuambia pale upo single.
Si walikuwa hawajafika, ndio maana nikasema niko single, ila saizi wamefika ndugu zake.
Ndugu.
Bwana yupo kwenye show kazi.
Hivi hii inamaanisha nini kwamba anapendwa kweli hivi kwenye issue kubwa ya mpenzi wako asifike kweli?
Tulia, nini?
Wewe Ruby msema nini?
Yupo kazini. Yupo kazini bibi wangu.
Mimi sina la kusema.
Mwenzetu
Mimi sina la kusema.
asija kawa na nani ana napendeza.
Yupo kazini, ana show. Sasa mtu aache hela.
Wewe
Aache hela. Mimi mwenyewe nimemaliza jambo la Ruby mpaka rafiki yangu kanifanyia birthday naenda kwenye show kwa bibi wangu.
lakini sio asante.
Pia hii ni sehemu ambayo tumezindua, ni pub, sehemu ya pub tumezindua. Tulikuwa Dubai, ya tulikuwa wale wanaojua wanaoishi Dubai, Lotus Dreams Lounge. Sasa hivi tumehamia hapa Tanzania. Kwa hiyo ya ipo Dubai.
Hii pia ipo Dubai.
Kwa hiyo kwa sasa tumefungua, ya hii ni branch.
Hii ni branch
Kwa hiyo tumefungua hapa pia. Kwa hiyo wale wote waliokuwepo Dubai, wateja wetu waliokuwepo Dubai wanakaribishwa sana.
kama ambayo pia iko chini yako au mpo wengi?
Niko mimi na mwenzangu pia. Ya.
Unaona mpate sehemu pia ya kibiashara.
Usiseme, usiseme wataenda kukutangaza huko.
Ya.
Usiseme mara.
Hongera sana kwa biashara pia. Kumbe ni pia ni mtu ambaye una biashara pia Dubai.
Ya pia. Ya.
We. Inaonekana wadada wengi wa Bongo ambao wanatoka Tanzania kwenda Dubai, inaonekana kuna biashara fulani fulani wanakuwa wanaenda kufanya huko. Kwenye hili una nini cha kuambia?
Kiukweli sijajua na siwezi kujaji hivyo vitu kwa sababu kila mtu na riski yake na kila mtu ana upambanaji wake na utafutaji wake. Kwa hiyo hivyo vitu siwezi kujaji.
Lakini wapo wa namna hiyo.
Dunia yote wapo sasa hivi yani. Yote yote sasa hivi kila sehemu wapo. Kwa mimi ni tunahitaji support yao. Waliokuwepo Dubai, waliokuwepo hapa Tanzania, waliokuwepo nchi mbalimbali. Kijua sasa hivi kingine kimehamia Sinza Palestina, waje kusupport.
Waje kusupport.
Tuko na branch yetu na pia very soon nitafungua tena ofisi yangu inshallah.
We, hiyo itakuwa pambe.
Kawaida.
Hapa mtu anaweza kujiuliza unafanya nini na nini, labda kwa nafasi kuwaelezea iko sehemu gani na panapatikana nini na nini, huduma na
Huduma ya hapa kama hivyo vinywaji, kiukweli mimi niko na mwenzangu, kama inawezekana
biashara ambayo ipo Dubai na pia ipo hapa Tanzania ambayo mmeifungua nadhani hivi karibuni. Yes, izungumzie panauzwa nini na vitu kama hivyo, na hii location pia kwa mtu ambaye atatamani kuja kusupport aje.
niseme kwamba mwenzangu anaweza kuzungumzia zaidi kwa sababu yeye ndo kila kitu hapa, msimamizi mwenye sehemu yake, kila kitu, kwa anaweza kuzungumzia yeye.
Karibu sana madam.
Habari.
Salama kwema. Niangalia nani
Kwema. Urban Sip haijaanzia hapa, tulianzia Dubai, tulikuwa tunajiita Dream Lounge. Kwa hiyo kwenye maisha ya entertainment tupo, kwa hiyo watu wa expect mambo mazuri, kuna vitu vingi sana vitakuja, yaani kila wiki ni shangwe.
kabisa.
Yeah.
Nini kinapatikana? Nini huduma gani mnatoa?
Hapa tunatoa huduma ya chakula, tunatoa huduma ya vinywaji, watu wakiwa na event zao kama birthdays wanaruhusiwa hapa. Yeah, ndio.
Kabisa. Kufanya kazi na Ruby ambaye pia unajua ni famous na nini, kwako unajisikiaje?
Najisikia vizuri sababu ni mtu mzuri sana na moyo wa huruma. Ehe, kwa hiyo huwa nafurahi kufanya naye kazi.
Kabisa. Mtu humble, anacheka mwenyewe.
Very humble, si unamuona mwenyewe.
Mimi ni location labda inapatikana wapi?
Hapa ni Okay, hapa ni Sinza Palestina, mtaa wa Babusea.
Ambaye hajawahi kufika.
Ndio.
Kabisa, mimi niseme asante.
Asante.
Ruby, cha kumalizia kwa mashabiki zako?
Shukrani sana. Nashukuru na nawapenda sana.
Waendelee kukusupport.
Waendelee kunisupport, vitu vingine vizuri zaidi inshallah vinakuja.
We, bado upo.
Nipo sana.
Sawa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.